Yes, bwana, kwenye pita pita zangu hii ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa na niko moja na moja kati ya mashabiki wakubwa, mashabiki nguli wa Young Africans. Hawa ndio waasisi wa kile kibomba kile, wataalamu wa bomba. Hilo bomba ni la nini?
Ina historia yake.
Atatueleza yeye mwenyewe. Tuko naye Daudi Yanga. Daudi, za masiku, za miaka, za miezi, njema.
Ah, salama kabisa. Njema kabisa.
Ndugu yangu unapotea sana. Vipi leo hii umerejea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ikiwa ni kwenye jambo lenu wananchi.
Ndio.
Kwanza tueleze ulipata msukumo wa namna gani kufungasha safari na kuacha majukumu yote kuja kushuhudia burudani ya leo ikiwa ni sikukuu yenu rasmi wananchi?
Ndio. Unajua, kwanza hii ni mechi ya kihistoria, tuseme namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kufika siku ya leo salama salimini, na nimefanikiwa kufika hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuseme kwa kifupi, hii ni siku ya kihistoria kwa sababu ni kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo wiki ya mwananchi imechukua takribani siku 7, ambapo leo ndo tunatamatisha, tunahitimisha katika sherehe hiyo. Kumbuka katika siku ya leo kutakuwa na matukio makubwa matano, ambapo kwanza kabisa kuna tukio la surprise, kuna surprise kubwa ambayo itakuja kutokea, na jinsi ya kuijua surprise mimi naifahamu kama Daudi Yanga, lakini ili wewe uweze kuifahamu nikihitaja nitakuwa nimeharibu shughuli. Kama kwenye togwa inzi kashaingia liweze kunywa, uweze kunywa tena. Tuseme kwamba hiyo surprise ili uweze kuijua, kaa karibu na peji za Ayoma TV kupitia peji zao za Instagram pamoja na YouTube. Naamini hiyo surprise itapotangazwa tu kwa mara ya kwanza, chap wataiweka pale kwenye itakuwa hewani.
Hapo hapo mzigo utakuwa hewani.
Kwa hiyo usikae mbali na peji ya Ayoma TV ili uweze kujua hiyo surprise. Kuna surprise kubwa tano ambako watu wengi hawajajua.
Ndio.
Kuna surprise ya tuseme nikitaja watu watajua ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Ila kuna surprise karibia tano. Mbali ya wale wachezaji ambao uliona kwamba kuna fundi wa mpira jezi namba 6 Skudu, yule mimi naweza nikasema ndo Gaucho.
Makudubela.
Mimi naweza nikasema yule ndo Gaucho wa Afrika, kwa sababu mchezaji pekee mwenye uwezo wa kudokoa mpira na kisigino na kuuleta mbele, mchezaji pekee ambaye anaweza kupiga chenga kuanzia golini kwake mpaka kwenye goli la mpinzani na akafunga goli, ndio mchezaji pekee ambaye ndio tumempata Yanga safari hii, jezi namba 6. Na kuna surprise nyingine hiyo, baba acha kabisa, watu watapoteana hapa.
Daudi, kwenye hizo surprise hapo kuna Skudu, Mahalasi, Makudubela, Manoka.
Ndio.
Upande wa pili bwana amerudi nyumbani. Ni mwenda kurejesha nyumbani sasa hivi. Tunafahamu mnarejesha nyumbani, mtani naye amerejesha nyumbani.
Ndio. Ndio.
Bila shaka unamfahamu ni nani ambaye ametambulishwa. Luis Jose Miquissone rasmi Simba Sports Club ametua pale kwa mara nyingine tena. Binafsi ulijiandaa kwa hili na unaona kwa safu ya ulinzi mlionayo mko tayari wananchi kwenda kukabiliana naye Makonda huyu?
Kwanza mpira wake umeshakwisha kwa sababu kule alikokuwepo hajawahi kucheza mechi hata moja.
Sio kwamba ndo amehifadhi makali yake.
Alikuwa hapana, mpira wake ushapungua. Mchezaji anapokuwa hajacheza muda mrefu na uwezo wake uwanjani unapungua. Sasa yule alikuwa kule kazi yake ilikuwa ni kukaa benchi na kukaa jukwani. Kuna baadhi ya mechi alikuwa anakaa jukwani, alikuwa hachezi. Ile kitendo cha kukaa nje kwa muda mrefu bila kucheza kitakuja kumwasili kama mchezaji. Na kama mnakumbuka, sisi Yanga imetukuta hayo kipindi cha nyuma, kuna wachezaji ambao waliondoka baadaye tukawarudisha, mwisho wa siku watakuja wakaja uwezo wao wakarudi wakiwa uwezo umepungua kidogo, kwa hadi kurudi katika mchezo watachukua muda mrefu sana. Sasa kwa mtu kama Luis Miquissone, ninavyowajua mimi wale wa Makonde, tena Makonde walichinga hapo karibu na Songea tu hapo. Kunapakana tu na Songea, Lichinga kabla kwenda hata na Mpulo, kabla kwenda Maputo huko. Miquissone mimi naamini kwamba hataweza kuleta mabadiliko yote ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu jambo la kwanza wapiga misumari wote bado Simba pale wapo, hawajaondoka. Alafu jambo lingine, uongozi wa Simba ni ule ule ambaye mchezaji aliyeondoka alizungumza, alisema kwamba kikosi wanapanga viongozi sio kocha. Wale viongozi wanaopanga kikosi bado wapo. Naamini kwamba yeye mwenyewe pia itakuwa ni ngumu pia kupata nafasi ya kupangwa katika mchezo. Mwalimu atahitaji acheze, lakini viongozi wake watamkatalia. Na mimi naamini kwa hili, kwa kumkatalia Miquissone, naweza nikaunga mkono kwa sababu hajacheza muda mrefu. Kwa hiyo kwanza kutafuta match fitness itamchukua muda mrefu sana. Kumbuka ligi inaanza kesho kutwa. Tunaanza na ngao ya hisani. Tukitoka ngao ya hisani tunakwenda kwenye mechi za ligi kuu na mechi za kimataifa. Hadi aje kupata match fitness, mzunguko wa kwanza utakuwa ushakwisha. Na utapokuwa mzunguko wa kwanza umeisha, tayari gepo la wapinzani watakuwa wako mbali sana katika ambao watakuwa wanachuana na klabu mbovu zaidi duniani, klabu ya Simba.
Daudi, mimi nimetosheka sana, lakini kwa uchache kabisa, hebu tuambie uzi uliotinga wa mtaalamu sheria Ngowi na ule ambao umezinduliwa kileleni kabisa, upi wewe binafsi unaona huu umesimama? Yaani kwa namba moja tunaweka hapo.
Kwanza hakuna uzi uliozinduliwa kileleni, kwa sababu pale kileleni zilikaa jezi za Yanga. Wale ndugu zetu walienda kichwa kichwa, walienda bila kulipia, kufuata utaratibu wa kupanda mlima Kilimanjaro. Walijua ni wao wanapanda pale kama wanaenda Bunju, kumbe kuna utaratibu zake. Serikali yetu ya Tanzania una utaratibu maalumu ili uweze kufika katika sehemu za utalii, hasa kwenye vivutio kama vile mlima Kilimanjaro. Inabidi ulipie, ukishalipiwa unapewa mavazi maalumu ya kupanda kwenda pale mlima Kilimanjaro. Ndugu zetu walienda kichwa kichwa, si kama walikosa hela, walikosa nauli, sijajua, walikosa pesa za kulipia kiingilio, sijajua. Matokeo yake wakaenda wakafika sehemu, kuna mwingine mpaka suruali ilichanika. Nakumbuka ile picha niliiposti mpaka kwenye page yangu ya Instagram pale ya Daudi Yanga, ikawa imechanika suruali, ameshindwa kupanda mlima. Ukija kuangalia wote wakashindwa. Baada ya kushindwa wakawakodi watu waweze kupeleka ile jezi. Sasa wakati wamewakodi wale watu kupeleka ile jezi kule juu, kile kibegi, wale watu ni mashabiki wa Yanga bila wao kujua. Mmoja wapo ni shabiki wa Yanga, wakapandisha lile begi mpaka juu mlimani. Kufika kule pale juu kileleni, jezi za Yanga zikawa zimekaa. Uzi wa Ikulu, huu ni uzi wa Ikulu. Ni vazi takatifu ambalo limeingia Ikulu. Kama vile vilivyoingia pikipiki pale Ikulu, pikipiki pekee Tanzania iliyowahi kuingia Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Magogoni. Hii hapa. Pale hata pikipiki za polisi haziruhusiwi mle ndani. Siku ile kwenye ubwabwa wa mama, hii pikipiki iliingia paka pale ndani, pikipiki ya kihistoria imeingia kwenye rekodi. Kwa hiyo hapa hata ikitokea nimeamua kubadilisha usafiri, pikipiki itakaa ndani kwa ajili ya makumbusho. Watu watakuwa wanakuja, haitauzwa maisha.
Haitouzwa.
Watu watakuwa wanakwenda pale nyumbani kwangu Tegeta pale, hiyo nakuhakikishia.
Hilo unatuhakikishia
Watu watakuwa wanakwenda pale nyumbani kwangu Tegeta pale, hii naijengea kabisa yani chumba maalumu ya makumbusho yake.
makumbusho yake.
Watakuwa wanaangalia pale, hii pikipiki pekee iliingia kwenye Ikulu ya Tanzania, sehemu takatifu Tanzania ni pale Ikulu, sehemu mojawapo, kama vile unavyoenda kanisani au msikitini, na pale Ikulu ni mahala patakatifu. Hii pikipiki ndio pikipiki pekee ambayo ishakwenda pale, itakuwa katika hiyo sehemu ya kihistoria. Tukirudi kwenye pointi ya msingi kuhusiana na swala la jezi, pointi ya msingi bado jezi ya Yanga ina hadhi nzuri zaidi kuangalia kuanzia ubunifu wa rangi, ubunifu wa mpangilio wa mistari walivyoichora mpaka uimara wake wa aina ya kitambaa. Ndugu zetu, jezi ya Simba ile ni ile ile ya msimu uliokwisha. Walichokifanya ile ya blue, wamekopi jezi ya Azam, wamebadilisha kitu kidogo tu, wameshonea humu kwa juu, wameishonea, wamebadilisha ionekane kwamba jezi ya Simba, lakini jezi ile ile ya zamani na ile ya blue wamechukua jezi ya Azam, wamebadilisha tu nembo, kubandika nembo ya Simba na nembo zao zinabanduka pia. Kwa hiyo jezi ya Yanga bado ni jezi bora zaidi kuliko jezi yote ndani ya Tanzania. Ukiitoa jezi ya Yanga inafuata jezi ya Namungo FC.
Daudi, mimi naomba tukomee hapo, nikupatie muda huu uende ukashuhudia burudani ndani.
Asante. Asante na mimi nikutakieni, asante na mimi niwatakieni siku njema, ila usikae mbali na Ayoma TV kwa ajili ya kupata surprise ambazo ziko ndani ya siku ya leo.
Hizo surprise tano hizo eh?
Ziko tano. Wewe kaa karibu na hii page na kuambieni kabisa hapo.